Mashambulizi ya Israel yamelenga hoteli katikati ya mji mkuu wa Beirut, ikiwa ni shambulio la kwanza katikati ya jiji tangu kuanza kwa vita vipya kati ya Israel na Hezbollah. Waziri wa afya wa Lebanon amesema takriban watu 394 wameuawa katika wiki moja, wakiwemo watoto 83, wanawake 42. Israel imesema ilifanya shambulio maalum lililolenga makamanda watano wa kikosi cha Islamic Revolutionary Guard Corps waliokuwa wakikutana hotelini hapo. Hata hivyo, maofisa wa Lebanon wamesema raia wengi ndio wameathirika. Vita hivyo vilizidi baada ya Hezbollah kushambulia Israel kufuatia kuuawa kwa kiongozi wa zamani wa Iran Ali Khamenei katika mashambulizi ya pamoja ya Marekani na Israel. Hezbollah imesema imelenga maeneo ya kaskazini mwa Israel na kituo cha jeshi la majini mjini Haifa kwa kutumia drone na makombora. Mapigano pia yamesababisha zaidi ya watu 517,000 kuhama makazi yao nchini Lebanon, huku mashambulizi na operesheni za kijeshi zikiendelea katika maeneo ya kusini mwa nchi hiyo. Ismail Kawambwa, Daily News Digital, Dar es Salaam.